Masalam popote pale unapojumuika nami, natumai huna neno. Karibu katika kipindi cha Afrika Yetu. Kati ya yale utakayoyasikia ni pamoja na wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndio nchi mwenyeji wa mkutano wa nchi za Umoja wa Kusini mwa Afrika katika sekta ya viwanda. Tutapigia darubini siasa nchini Uganda, ambapo mwanasiasa wa upinzani amekamatwa nchini humo kutokana na tuhuma za kumkejeli rais wa nchi hiyo. Na michezoni tutaangazia klabu ya Esperance ambayo imetangazwa mshindi katika ligi za bara la Afrika kufuatia mgogoro uliotokea katika mechi iliyochezwa Mei 31. So dakta, hiki ni kipindi ambacho kinatupia darubini matukio makubwa yaliyogonga vichwa vya habari barani Afrika takriban kwa siku 7 za wiki. Ninayekualika ni mimi dada wa Afrika, Iman Henrik, na daima wahenga wanatuambia mcheza kwao hutunzwa. Hivyo Afrika ni nyumbani kwetu na daima tunatunzwa. Pata kwanza burudani ya muziki, na tukirejea hapa tutakudadavulia kinagaubaga yaliyotufikia studio.
Sometimes we get solo, lifetimes all we do is follow. Other times wanna date no more. Most times we forget our goals, all times our bond was strong. Night times kissing to our best songs.
Mbona hivyo sasa? Mbona tunagombana? Sipati amani, moyo wangu wanichoma, na sasa uko mbali nami, maumivu ya mapenzi mami, kituliza cha moyo ni dawa, na bado mbona baby wanitania.
I'm missing you, drawing distance, this hurts. I'm cutting off all the fights. I wanna love you.
Tuanzie nchini Tanzania ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC kufanya biashara kwa pamoja badala ya kufikiria kununua bidhaa nje ya jumuiya hiyo kwa lengo la kukuza na kuimarisha sekta ya viwanda. Rais Magufuli amesema hayo wakati alipokuwa akizindua maonesho ya bidhaa katika wiki ya viwanda kwa nchi 16 ambazo ni wanachama wa jumuiya ya SADC. Taarifa ya Isaac Moshwia inafafanua zaidi.
Ni nchi za kusini mwa bara la Afrika ikiwa na jumla ya wakazi zaidi ya milioni 206. Uchumi wa nchi hizi unakuwa kwa asilimia 2.2 kwa mwaka huu wa 2019, ikiwa ni ongezeko kutoka asilimia 1.2 ya mwaka jana. Katika ripoti iliyotolewa na Benki ya Maendeleo ya Bara la Afrika inaonyesha kuwa uchumi wa nchi hizi hautarajiwi kushuka bali utaweza kusalia katika kiwango hicho hicho na kuongezeka zaidi. Ripoti zaidi za benki hiyo zinaonyesha kuwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Bara la Afrika SADC inafanya vizuri kiuchumi kwa asilimia 41 ukilinganisha na jumuiya nyingine, na hii inatokana na uwezo mkubwa katika uzalishaji, biashara, miundombinu pamoja na uhuru zaidi wa watu kufanya biashara pamoja na udhibiti wa masuala ya kifedha. Nchi za SADC zina rasilimali mbalimbali ambazo ni mwarobaini katika kuongeza nguvu ya uchumi katika jumuiya kwa maendeleo endelevu. Lakini bado nchi hizi hazijafanikiwa kwa kiasi kikubwa kutumia teknolojia yake yenyewe na kuwekeza katika ubunifu kwa lengo la kuimarisha viwanda.
Kumekuwa na msukumo wa kukuza sekta ya viwanda barani Afrika. Kiwango cha ukuaji wa sekta hii bado ni kidogo sana. Mapinduzi ya viwanda ni njia ya lazima kuipitia kuelekea ukombozi wa kweli kiuchumi.
Wananchi wengi katika jumuiya ya SADC wanategemea kilimo. Rais Magufuli anasema kuwa kuna haja ya kuhimiza ujenzi wa viwanda vidogo vidogo kwa sababu vinagusa maisha ya watu walio wengi, na kuongeza kuwa viwanda hivyo vikiwekwa kimkakati vinaweza kuwa viwanda vikubwa. Sekta ya madini imeajiri asilimia 5 pekee ya watu katika jumuiya na ndiyo inayotegemewa katika kukuza pato la mataifa mengi pamoja na kupata fedha za kigeni. Kwa asilimia 60 biashara hii ya madini imetekwa na wafanyabiashara wakubwa duniani, jambo ambalo linatengeneza kigugumizi juu ya namna biashara hii inavyoweza kunufaisha pande zote mbili. Mbali na kufanikiwa pakubwa katika suala zima la kibiashara, lakini bado jumuiya hii inakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinachelewesha maendeleo ya nchi ndani ya jumuiya ya SADC, ikiwamo utitiri wa taasisi za udhibiti, kodi, tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani pamoja na kutokuwepo kwa mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kufanya kazi mbalimbali katika miradi ya maendeleo.
Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa ili tufacilitate biashara ya viwanda katika nchi zetu.
Washiriki wapatao 3,001 kutoka nchi za SADC wameshiriki wiki ya viwanda iliyofunguliwa na mtarajiwa wa wenyekiti wa jumuiya hiyo Dr. John Pombe Magufuli kabla ya kufanyika mkutano wa wakuu wa nchi za jumuiya hiyo Agosti 17 na 18, 2019. Malengo makubwa ya jumuiya ya SADC ni kuwezesha mashirikiano baina ya nchi wanachama na kufanikisha maendeleo yanayohitajika. Wiki hii ya viwanda na biashara ni fursa nyingine kwa wafanyabiashara kukutana na kuzitazama fursa za uwekezaji katika jumuiya.
Naam, ni taarifa yake Isaac Mwashuia hiyo kutoka nchini Tanzania. Lakini nikukumbushe tu mkutano huo wa SADC ulitanguliwa na maonesho ya viwanda ambayo yalianzia tarehe 5 na kukamilika hapo tarehe 8 wiki hii. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo mwendesha mashtaka wa mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema madaktari watatu wanakamatwa na wanazuiliwa kwa tuhuma za mauaji ya daktari mmoja wa shirika la afya duniani WHO ambaye alikuwa ni miongoni mwa madaktari waliokuwa wanapambana na mlipuko wa homa ya Ebola nchini humo. Daktari huyo raia wa Cameroon ameuawa kwa kupigwa risasi mnamo Aprili 9 kwenye shambulio katika hospitali moja katika mji wa Butembo mashariki mwa Kongo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Daktari Richard Mouzoko, raia wa Cameroon, aliuawa katika shambulio lililotekelezwa mwezi Aprili mwaka huu katika hospitali ya Butembo ambayo ni moja ya maeneo yaliyoathirika pakubwa na mlipuko wa homa hatari ya Ebola. Vituo vya matibabu ya homa ya Ebola vimekuwa vikishambuliwa mara kwa mara na wanamgambo wenye silaha na wahalifu wengine, na hivyo kukwamisha jitihada za kukomesha mlipuko wa ugonjwa huo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Luteni Kanali Jean Baptiste Kumbu, mwendesha mashtaka wa jeshi, amesema kuwa wanamgambo wenye silaha walioshiriki katika kuvishambulia vituo vya matibabu vya wagonjwa wa Ebola wamewataja madaktari wanne kuwa walihusika kupanga mashambulizi hayo, likiwemo lile lililofanyika dhidi ya hospitali ya Butembo. Ameongeza kuwa hadi sasa madaktari watatu wameshakamatwa huku wanne wakiendelea kusakwa. Homa hatari ya Ebola imeendelea kusambaa mashariki mwa Kongo licha ya kuanza kutolewa chanjo. Ugonjwa huo hadi mwezi uliopita ulikuwa tayari umeenea Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo. Maafisa afya wa Kongo wamesema kuwa mlipuko wa karibuni kabisa wa homa ya Ebola umeua zaidi ya watu 1800 tangu mwaka jana. Sam Gidori, Afrika Yetu.
Swadakta, hayo ndio yaliyojiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutupie jicho sasa sekta ya siasa, ambapo huko tunapigia darubini nchini Uganda, ambapo mwanasiasa wa upinzani Bwana Robert Kyagulanyi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kile kinachodaiwa kumkejeli rais wa nchi hiyo Bwana Yoweri Museveni. Mbunge huyo na wenzake wanatuhumiwa pia kwa kurushia mawe msafara wa Rais Yoweri Museveni wakati wa mkutano wa kampeni za uchaguzi katika mji wa kaskazini wa Arua mwaka uliopita, yani 2018. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Alipokuwa mdogo akiwa na umri wa miaka 4 ndio wakati Yoweri Museveni anaingia madarakani, na ni mwaka wake wa 39 huu madarakani akiwahudumia wananchi wa Uganda. Lakini sasa upepo wa siasa za mabadiliko unakuja kwa kasi zaidi na upinzani ukijaribu kutunisha misuli kuelekea mwaka 2020. Yoweri Museveni na chama tawala cha NRM hakina shaka jua hilo, kwani wenyewe anaamini kuwa Robert Kyagulanyi ni msanii tu na mtu anayetumiwa na mataifa ya kigeni kuivuruga nchi hiyo, hivyo hawezi kuingia kuongoza nchi hiyo katika nafasi ya urais.
People are not just following me. People are following an idea. I'm just one of the millions and millions of Ugandans that want better.
Wakati akitangaza nia ya kushindana na Museveni katika uchaguzi wa mwaka 2021, Robert Kyagulanyi alizungumza wazi kuwa kuna baadhi hata viongozi wa chama tawala nchini humo wanamuunga mkono, japo si kwa uwazi. Likithibitika hili, inaweza ikawa hatari zaidi kwa chama hicho tawala ambacho kwa sasa kinaongoza kwa kuwa na viti vingi bungeni. Robert Kyagulanyi anasema kuwa haamini kama Yoweri Museveni ni kiongozi aliyewekwa madarakani kama mkombozi wa nchi hiyo.
Na sasa amegeuka na kuwa kiongozi anayelaumiwa kwa kutumia mabavu duniani kote.
Every time I see President Museveni on TV in the news, I say, why did such a prized revolutionary decided to become one of the world's most despised dictators? But it's also a lesson to remember that it is only the idea of building strong institutions that can save us from ourselves.
Bobi Wine ameshtakiwa kwa kosa la kumkasirisha na kumkejeli rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni, lakini pia yeye na wabunge wenzake wanatuhumiwa pia kurushia mawe msafara wa Rais Yoweri Museveni wakati wa mkutano wa kampeni za uchaguzi katika mji wa kaskazini wa Arua mwaka uliopita wa 2018, pamoja na kuhimiza maandamano na kuchochea vurugu kupitia mitandao ya simu. Aidha, shitaka hilo jipya limeongezwa katika orodha ya mashtaka mengine yanayomkabili mbunge huyo wa upinzani likiwemo lile la uhaini. Taarifa zaidi zinasema kuwa iwapo Bobi Wine atapatikana na hatia, atakabiliwa na kifungo cha maisha jela. Bobi Wine anaonekana kuwa na nguvu ya ushawishi pamoja na umaarufu mkubwa nchini humo, lakini bado ana kibarua kizito cha kumuondoa madarakani Rais Yoweri Museveni ambaye amedumu kwa jumla miongo mitatu hivi sasa na amekwisha jijenga kimsingi katika maeneo mengine nchini humo. Hermina Mkude, Afrika Yetu.
Mtazamaji, kuliangazia hilo tuungane na mwanahabari wetu Ibrahim Chawe aliyezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na kwanza alimuuliza, je, mashtaka haya yanaathiri kiasi gani katika harakati za upinzani nchini humo?
Inaweza kuathiri kwa sababu Bobi Wine ndo amekuwa kama alama ya upinzani nchini Uganda kwa sasa, na hata wafuasi wake na wanachama wanategemea yeye muongozo anaokuwa anautoa. Sasa akishaanza kuwa na kesi mahakamani ambayo hatima yake hatujui kwamba maamuzi ya mahakama inaweza katoa nini. Mfano kama itatokea labda akawekwa kizuizini, maana ile itarudisha nyuma zile harakati za kisiasa. Na tukumbuke kwa namna jinsi ya siasa za Uganda zinavyoendeshwa kwamba watu zaidi wanachagua mtu kuliko chama. Na tumeona kwamba Bobi Wine amekuwa akijipambanua kwamba kama mpinzani wa kweli wa Rais Museveni. Kwa hiyo kutoonekana kwake na hivi ambako baadhi ya watu walikuwa wanamuunga mkono, tunaona wengine wamepotea katika mazingira yasiyoeleweka. Kwa hiyo ile inaweza kurudisha nyuma namna chama chake ambavyo kinaweza kukua.
Pengine tukimtazama Bobi Wine na alivyokuwa akitangaza kugombea urais, alizungumza kwamba hata kuna baadhi ya viongozi wa chama tawala wanamuunga mkono. Pengine hili lina uwezekano kuwa lina ukweli kiasi gani na lina tafsiri gani kwa chama cha Museveni?
Kwa aliloongea Bobi Wine linaweza likawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba tukumbuke chama cha NRM ni chama kikongwe, kina muda mrefu nchini Uganda, na chama kinavyokuwa na muda mrefu ni kitu cha kawaida miongoni mwa wanachama kuwa na utofauti wa mawazo ama kutofautiana, kwa sababu kitu cha msingi kujua kwamba kwenye siasa kila mtu anakuwa na malengo fulani ambayo anaamini atatimia akiwa kwenye chama fulani. Sasa kama anavyoona kwamba yale malengo hayawezi kutimia, na kutumbuke kwamba kabla Bobi Wine kuanza kuja na hizi harakati kubwa za siasa, mpinzani mwingine alikuwa ni Kizza Besigye ambaye tunaona alipitia misukosuko mingi, na hata baadhi ambao walishaikuwa kwenye chama cha NRM akiwemo Mbabazi ambaye alishakuwa waziri mkuu, alijiondoa kwenye chama cha NRM na kuanzisha chama chake cha upinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kikawepo na hao wanaweza kawepo, ingawaje kwa sababu labda mbalimbali ambazo labda wanaogopa wanaweza kupoteza maslahi yao, wanaweza sijionyeshe wazi, lakini hao wanaweza kawepo na ambao wanamuunga mkono, kwa sababu ni kitu cha kawaida kwenye chama cha siasa watu kutofautiana mawazo, hususan uongozi unavyokuwa labda umekaa muda mrefu sana, kama ambavyo Rais Museveni amekuwa kiongozi wa chama cha NRM kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kuwemo watu ambao watakuwa wanapingana nao.
Tunaona viongozi wengi wa bara la Afrika ambao tayari walikwisha kujichimbia, kwa maana waliaminika kwa muda mrefu na walikuwa na manufaa kwa wengi, lakini sasa hivi nguvu zao zinapungua. Tukitazama Algeria, Sudan pia, hata hivyo sasa hivi tunazungumza kuhusu Uganda. Unadhani pengine ni kweli Waafrika wanahitaji mabadiliko, na unadhani pengine kuna uhalisia ambavyo watu wanazungumza kwamba upinzani unatumiwa na mataifa ya Ulaya?
Sasa kwa siasa za Afrika kidogo kuna changamoto, kwa sababu tukumbuke kwamba nchi nyingi wale waliokuwa madarakani ama vyama vilivyokuwa madarakani ni vyama ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilikuwemo kwenye harakati za kupigania uhuru, lakini ni vyama vichache ambavyo vimeweza kubadilisha namna vinavyoendesha siasa zake kutoka katika siasa zile ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa kupigania uhuru na kuwa na siasa ambazo za karne ya 21 ambayo tulionayo. Na tukumbuke kwamba barani Afrika ama nchi nyingi za Afrika idadi kubwa ya watu ni vijana, na vijana kuna vitu ambavyo wanaviangalia, kwa sababu vijana wengi wameshakuta kwamba ile harakati za kupigania ukombozi ilishapita. Kwa hiyo wao wanaangalia namna gani wanaweza kukombolewa kiuchumi. Kwa hiyo hivi vyama ambavyo vinavyoendesha siasa Afrika kwa kushindwa Kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwaunganisha vijana ama kuwafanya vijana kuwa sehemu ya maendeleo ya kuweza kuboresha maslahi yao na hali zao za kiuchumi. Hii ndio imekuwa chanzo kikubwa cha kuweza kuleta ili vuguvugu la mabadiliko, kwa sababu vijana wengi wanaona labda tukibadilisha uongozi ama tukibadilisha chama kunaweza kuwa na unafuu kuliko kilichopo. Na pia kitu kingine, kwa sababu uwepo wa mitandao ya kijamii pia imekuwa ni chachu kubwa zaidi kwa kufanya vijana wengi waweze kuingia kwenye siasa na kuleta ile wimbi la mabadiliko, kwa sababu zamani ilikuwa siasa lazima mfanye kwa majukwaa ama kampeni, lakini sasa hivi mtu anaweza kufanya siasa akiwa nyumbani kwake.
Swadakta, ni mambo ya siasa hayo nchini Uganda yanavyozidi kupamba moto. Na sasa hatua zetu zielekee moja kwa moja nchini Zimbabwe. Huko tunaambiwa kuwa zaidi ya watu milioni 2 nchini humo wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na kiangazi kilichoathiri mimea ya chakula na kuchangia mavuno duni nchini humo. Taarifa hii ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la chakula duniani WFP, yani World Food Program kwa kimombo. Kufuatia hali hiyo, shirika hilo limeanzisha mchango wa dola milioni 331 za Kimarekani kwa ajili ya kuwasaidia waathiriwa katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Mwandishi wetu Simon Mlima anaarifu zaidi.
Zimbabwe inakabiliwa na janga baya zaidi la njaa kuwahi kuikumba nchi hiyo, na msaada wa haraka unahitajika ili kunusuru maisha ya mamilioni ya watu. Hayo yamedokezwa na msemaji wa shirika la chakula duniani WFP Herve Verhoosel alipozungumza na waandishi wa habari mjini Geneva na kusema kuwa watu milioni 3.6 katika maeneo ya vijijini Zimbabwe hawatokuwa na chakula ifikapo Oktoba mwaka huu, na ifikapo Januari mwakani idadi inatarajiwa kuongezeka hadi watu milioni 5.5. Taarifa zinasema wilaya 60 zinatarajiwa kumaliza akiba yake yote ya mahindi ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu, na hii ni sawa na asilimia 60 ya watu wote wa vijijini. Kwa sasa WFP inasema inatoa msaada wa chakula kwa watu 700,000 mwezi huu wa Agosti, na endapo fedha zitaruhusu inatarajia kuongeza idadi ya watu wanaosaidiwa na kufikia milioni 2 mwezi Januari mwakani. Ili kufanikisha utoaji msaada huo, WFP inahitaji dola milioni 173 kutosheleza huduma kwa miezi 9 ijayo. Kwa ujumla, jamii ya kimataifa inapaswa kutoa msaada wa dola milioni 331 ili kuisaidia Zimbabwe. WFP imeomba jumuiya ya kimataifa na wahisani kuchukua hatua za haraka ili fedha hizo zipatikane kuweza kunusuru maisha ya mamilioni ya watu na kuepusha janga kubwa zaidi. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Simon Mlimi.
Swadakta, ni taarifa yake Simon akiangazia baa la njaa nchini Zimbabwe. Na sasa tutupie jicho nchini Kenya, ambapo huko tunapigia darubini kisa cha mbunge mmoja nchini humo ambaye yeye ni mbunge wa jimbo la Kwale. Aliingia na mtoto mchanga bungeni na baadaye kutimuliwa na spika wa bunge hilo. Katika ripoti yetu wiki hii tunaangazia kisa hicho pamoja na namna huduma za unyonyeshaji zinavyopewa kipaumbele kwa wabunge wanawake katika nchi za Umoja wa Afrika ya Mashariki. Ahmed Yahaya ndiye hasa anayeangazia taarifa hii.
Bwana Christopher Omulele ambaye alikuwa anahudumu kama spika aliamuru Bi Zuleiha Hassan ambaye alikuwa ameingia na mwanaye mwenye umri wa miezi 5 kuondoka bungeni, akisema kuwa bunge sio mahala sahihi pa kumlea mtoto wake. Kuwa na mitizamo tofauti ya wabunge wa Kenya kuhusiana na tukio hilo, huku wengi wanaume kwa wanawake wakishinikiza bunge hilo kuweka chumba maalumu kwa ajili ya wanawake kupata nafasi ya kunyonyesha na kulea watoto. Lakini nini lengo hasa la mbunge huyu kuingia na mtoto bungeni ilhali anaelewa fika kuwa kufanya hivyo ni kinyume cha sheria? Katika taarifa ya bunge inaonyesha kuwa bunge lilitenga chumba cha malezi ya watoto mwaka 2017. Akihojiwa na shirika la habari la Uingereza BBC, mbunge huyo amesema kuwa hakukuwa na chumba cha wanawake kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga.
Today I couldn't, I had an emergency. I have to come to work. We have two sessions today, the morning one and afternoon one. And Parliament in 2013, the Parliamentary Service Commission passed that we should have a room, a creche where we can put our babies for breastfeeding staff.
Tukio hilo linatokea wakati dunia imeadhimisha wiki ya unyonyeshaji, huku shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF likitoa wito kwa familia, jamii na serikali duniani kote kuandaa mazingira wezeshi kwa akina mama kunyonyesha watoto katika mazingira ya kazi.
Members and
Taarifa ya shirika hilo inasema unyonyeshaji una faida kubwa kwa mama na mtoto, ikiwemo uimarishaji wa afya ya akili katika maendeleo ya mtoto, kuwalinda watoto dhidi ya magonjwa, kupunguza hatari ya utipwatipwa, kupunguza gharama za huduma kwa mtoto na pia kuwalinda kina mama wanaonyonyesha dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi na ya matiti. Pamoja na faida zote hizo, UNICEF inasema bado sera za kuunga mkono unyonyeshaji kama vile likizo yenye malipo kwa wazazi na mapumziko ya kunyonyesha hazipo wakina mama wengi kote duniani. Nchini Tanzania, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa agizo kwa waajiri kote nchini kuendelea kuwapa likizo ya kunyonyesha ndani ya siku 84 akina mama mara wanapojifungua kama ilivyo kwa mujibu wa sheria.
Kuna likizo ya baba ya siku 5 ndani ya wiki moja aliyojifungua mama. Na hapa narudia kusema wanahabari wanasema Ummy anatishia, nitaifuta. Nitaifuta kweli kama wanaume tunawapa siku 5 ya kukaa nyumbani kumsaidia mama, wao wanashinda baa na vijiweni. Kwa kweli niko tayari.
Wiki ya unyonyeshaji duniani huadhimishwa kila mwaka kuanzia Agasti 1 mpaka 7. Ahmad Yahya, Afrika Yetu.
Mtazamaji, kama utakuwa ni mfuatiliaji wa soka ama mpira wa miguu, nusu ya dakika za mpira huu ambazo ni 45 huo kunakuwa na mapumziko. Basi na sisi katika Afrika Yetu tunapata mapumziko mafupi, na tukirejea hapa tutasonga mbele. Tafadhali endelea kumakinika nami. Mimi ni dada wa Afrika Imani Henrik.
As you taught me, I pray to be close to you on that day and see you smile when you see me.
بلد الحسيب وجنة الغنمة وفعشة لبجات.
All praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah. All praises to Allah.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Afrika Yetu ambacho kinaangazia matukio makubwa yaliyogonga vichwa vya habari kwa siku 7 za wiki. Mimi ni dada wa Afrika Imani Henrik, na sasa tunaangazia nchini Tanzania ambapo huko watu takriban 50 wanahofiwa kufariki baada ya lori la mafuta kulipuka katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro nchini humo. Tukio hilo limesababishwa na watu waliokuwa wakiiba mafuta katika lori hilo lililokuwa limepata ajali katika eneo hilo la Msamvu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ni umbali wa mita 200 kutoka kituo kikuu cha mabasi Msamvu mkoani Morogoro ukitokea Dar es Salaam. Ikiwa ni mapema asubuhi, shughuli za utafutaji mali zikiendelea, simanzi na majonzi ya ghafla vinatokea kufuatia lori la mafuta ya petroli kupinduka baada ya kuwaka moto muda, kusababisha watu zaidi ya 54 kufariki dunia. Inaelezwa kuwa watu hao walianza kuchota mafuta mara baada ya kupinduka kwa lori hilo, ambapo vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti kuwepo kwa miili iliyoungua pembeni ya barabara ya Dar es Salaam Morogoro, huku wengi wa waliofariki wakiwa ni wafanyabiashara na madereva bodaboda waliokuwa wakifanya shughuli zao maeneo. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema karibu watu 57 wamepoteza maisha katika ajali hiyo.
Sasa eneo hili kuna watu ambao wako jirani, kuna waendesha pikipiki na watu wengine, kwa sababu ni karibu na makazi ya watu, walijitokeza kwa ajili ya kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanamiminika kwa kasi kubwa, lakini katika hali ya ghafla ukajitokeza moto mkubwa ambao umelipuka.
Baadhi ya mashuhuda wameeleza namna ajali hiyo ilivyotokea, lakini bado vyanzo rasmi vya kiusalama vinasema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori aliyekuwa anakwepa bodaboda na kusababisha lori hiyo kupinduka. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe amesema miili ya watu 60 waliopoteza maisha wamehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro na zaidi ya watu 70 Wamejeruhiwa na kuendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo. Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na kikosi cha kuzima moto viliwasili eneo la tukio na kufanya uokozi, ikiwa ni pamoja na kuondoa miili ya wahanga. Hii ni ajali nyingine kubwa ya barabarani kutokea nchini Tanzania tangu kutokea kwa ajali ya Majinja iliyotokea mkoani Iringa mwaka 2015. Rose Kileo, Afrika Yetu.
Hakika ni majonzi hayo nchini Tanzania, na wengi wao waliofariki katika ajali hiyo ni madereva pikipiki maarufu kama bodaboda. Na kwa kawaida madereva bodaboda ni vijana. Hakika taifa limepoteza nguvu kazi kubwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, hakika jina lake lihimidiwe na Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu hao. Tuangazie viwanjani huko, tunaambiwa klabu ya Esperance nchini Tunisia imetangazwa mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2019 baada ya ushindi waliopata katika fainali iliyochezwa Mei 31 kuthibitishwa na shirikisho la soka barani Afrika. Clifford Sangai, mwanamichezo wetu huyu, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamati ya maadili ya shirikisho la soka barani Afrika CAF siku ya Jumatano wiki hii imeitangaza klabu ya Esperance kutoka nchini Tunisia kuwa mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kubaini kuwa klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco ilisusia awamu ya pili ya fainali mjini Tunis. Maamuzi haya yanakinzana na maamuzi yaliyotolewa na kamati kuu ya shirikisho la soka barani Afrika kwamba kuwe na mechi ya marudiano baina ya timu hizo mbili hapo awali. Klabu zote zilikata rufaa katika mahakama ya rufaa ya michezo huko Uswizi, ambapo mahakama hiyo ilisema wazi kuwa kamati kuu ya CAF ilifanya maamuzi kimakosa na kuagiza kesi hiyo isikilizwe upya na kamati ya nidhamu ya CAF. Licha ya kutawazwa ubingwa, klabu ya Esperance imetozwa faini kubwa zaidi kuliko klabu ya Wydad, huku klabu ya Wydad ikiponea chupuchupu kufungiwa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu miwili. Timu hizo zilitoa suluhu ya bao 1-1 katika fainali ya kwanza iliyochezwa mjini Casablanca, na katika fainali ya pili Esperance ilikuwa juu kwa bao 1 mpaka dakika ya 59 Wydad walipofunga bao la kusawazisha lililozua utata na kupelekea mechi kuvurugika. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Florent Ibenge, amejiuzulu wadhifa huo wa kuinoa timu ya taifa. Ibenge alisema alikuwa akisubiri kuongea na rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini humo, Bwana Constant Omari, kabla ya kuthibitisha maamuzi yake ya kung'atuka, lakini pia alikuwa akidokeza kuachia ngazi tangu akiwa katika michuano ya AFCON nchini Misri. Ibenge ameiongoza timu hiyo ya taifa katika michuano ya AFCON mara tatu mtawalia, huku akishinda nafasi ya mshindi wa tatu mwaka 2015, mwaka 2017 alitinga robo fainali na mwaka huu wakitolewa na Madagascar kwa mikwaju ya penalti katika hatua ya 16 bora. Kocha huyo ataendelea kuinoa miamba ya Kinshasa AS Vita ambayo wanajiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika wiki hii. Nafasi yake imechukuliwa na Christian Nsengi Biembi ambaye ameteuliwa kukinoa kikosi hicho cha timu ya taifa kwa miezi 6 tu. Biembi amekuwa mkurugenzi wa ufundi wa Leopards tangu Septemba 2018 na anashikilia leseni ya UEFA Pro. Gwiji wa soka barani Afrika na vilabu mbalimbali ulimwenguni Didier Drogba kuwania kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Ivory Coast IFF. Nyota huyo wa zamani wa Ivory Coast ametajwa kuwania kiti cha urais wa shirikisho la soka nchini humo katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Drogba anatajwa kuwa mshindani mkubwa wa Augustin Sidi Diallo katika uchaguzi huo utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu. Drogba mwenye historia ya kipekee katika mchezo wa mpira wa miguu nchini humo alicheza mechi 105 katika timu ya taifa na kufunga mabao 65 katika miaka 12 aliyotumikia timu ya taifa kutoka mwaka 2002 mpaka 2014 alipotundika daruga na hivyo kuwa mfungaji bora muda wote wa miamba hiyo ya soka Afrika. Drogba aliiongoza Ivory Coast katika michuano ya kombe la dunia katika majira tofauti mwaka 2006, 2010 na 2014. Drogba pia alikuwa miongoni mwa kikosi cha timu ya taifa kilichofika fainali za mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2006 na 2012 na baadaye kutangaza kustaafu mwaka 2014. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Clifford Sangai.
Swadakta, shukrani sana mwanamichezo wetu Clifford Sangai, yeye ametuangazia katika uga Wa michezo wiki hii, na taarifa yake basi ndio inatia nukta ya Afrika Yetu wiki hii. Panapo majaliwa wiki ijayo, mimi ni dada wa Afrika Imani Henrik. Wahenga wanasema mgaga na upwa hali wali mkavu, na imani wiki ijayo hatutakuwa wakavu. Tafadhali endelea kutazama vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.
Malenga wa kubadiliza unia, kama una masikio sikia, usije basi ukapuliza gunia, na wenye roho nyepesi watasengenya, hawatatuombea. Nami nishakupenda wewe, kwa wazazi nikupeleke. Mimi nishakupenda wewe, wewe.
Bagua, bagua.